Ya Injili vaeni daima, mkiomba sirudini nyuma, mteteni Yesu ni vikali. Rau hawamkubali, la atamiliki, tusitie shaka. Wanaye vitani washinda hakika. Haleluya. Tukiwa naye vitani hakika tunashinda. Glory be to God. Baba yetu na Mungu wetu, tukiwa na wewe na tukiwa ndani yako tunashinda hakika. Hatuna hofu wala hatuna mashaka, e Bwana. Jioni hii tunaomba kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu utufundishe namna ya kuvipiga vita vizuri vya kiroho. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa baraka zako e Bwana. Tunaketi sasa chini ya mamlaka ya Roho wako Mtakatifu. Tunaomba ile nidhamu ya kiroho e Bwana mabwana ikachukue nafasi, na uweza wako wa kimungu e Bwana ukaguse roho zetu na kutupa ufahamu wa rohoni wenye kina na mapana yanayostahili. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Basi niwakaribishe wote mliopo hapa na wale watakaobahatika kutufuatilia kwa njia ya mtandao. Leo ni siku yetu ya pili kati ya siku 5 ambazo Bwana ametupa kwa ajili ya kujinyenyekeza kwa njia ya kufunga na kuomba, lakini pia kujisikizisha sauti ya Mungu wetu katika roho zetu na nafsi zetu. Somo tunalokwenda nalo kwa siku hizi 5 lina kichwa kinachosema kuvipiga vita vizuri vya kiroho. Na maandiko tunayoyasimamia yanatoka kwenye ile Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Lakini leo ngoja nikusomee tu ule mstari wa 3. Biblia inasema namna hii: lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira, asije akawaharibu fikira zenu, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jana tulizungumza kwa habari ya kilichopotea kwa Hawa, Adam na Hawa, na kile ambacho Kristo amekirejesha. Na Paulo anaonyesha hofu yake. Anasema, lakini nachelea, naogopa kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa. Hiyo ni scenario ya kwanza. Anazungumza jinsi ambavyo nyoka alimdanganya Hawa. Lakini anaendelea anasema kwa alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu.
Mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Kwa hiyo Paulo anaongea na watu ambao wamemwamini Kristo. Wamemwamini Kristo. Na Biblia inasemaje kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sasa hawa ni watu ambao tayari ni viumbe vipya ndani ya Kristo. Wanatakiwa waenende katika upya. Lakini huku tuna mtu ambaye Paulo anatueleza kwamba aliharibiwa fikra zake. Yaani shetani alipokwenda kwa Hawa, kitu alichokiharibu kwa Adam na Hawa, alichokiharibu ni uwezo wao wa kufikiri kama Mungu, uwezo wao wa kutafsiri makusudi ya Mungu, uwezo wao wa kutafsiri mipango ya Mungu ndio uliharibika. Ndio uliharibika. Kwa hiyo anasema naogopa sana kwamba tatizo lile lile alilolifanya kwa Adam na Hawa asije akalifanya kwenu baada ya kwamba mmempokea Kristo. Sijui kama unanielewa. Anaizungumzia hali ya kwa Adam na Hawa kwetu sisi ambao tumepokea utu mpya ndani ya Kristo. Maana yake anachosema ni nini? Kwa sababu nyinyi ni viumbe vipya, mna namna mpya ya kufikiri na kutafsiri mambo ya Mungu. Ndio maana utegemei kabisa mtu ambaye ni kiumbe kipya asione umuhimu wa maombi. Yani hatutegemei unless ufahamu wako umeharibiwa kama Eva alivyoharibiwa fikra zake. Kwa hiyo anasema maombi ni kitu gani bwana? Maombi michosho. Kwa nini? Kama mtu yuko namna hiyo, maana yake fikra zake zilishaharibiwa. Kwa hiyo hawezi tena kutafsiri mambo ya Mungu kwa mtazamo wa kimungu. Badala ya kuona maombi ni kitu kitakachomsaidia na kumconnect na Mungu, ufahamu wake umefungwa. Hiyo ni vita. Ufahamu wake umeharibiwa, namna yake ya kufikiri na kuwaza imeharibiwa. Kwa hiyo haoni tena maombi kama ni kitu chenye msaada kutoka kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo anapuuzia, hajali. Ndio maana ukiangalia kwenye Wakolosai, ukiangalia kwenye Wakolosai sura ile ya 3 na mstari ule wa 10. Unaweza ukasoma mistari yote kuanzia mwanzoni pale, lakini mimi nautaka ule wa 10. Kwanza kule mwanzoni ameanza akisema kwamba tuyatafakari mambo yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Anasema sijui tuuvue uongo, sijui uasherati na nini. Alafu anakuja mstari wa 10 anasema mkiuvaa utu mpya. Naomba hapa mnielewe kwa makini. Mkiuvaa utu mpya unaofanywa upya upate, napenda hilo neno, ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Kwa hiyo sisi tumempokea Kristo, tumeuvaa utu mpya. Tumeuvaa utu mpya ambao huo utu mpya unafanywa upya kwa ufahamu ambao unatuwezesha kufikiri sawa sawa na Mungu anavyofikiri, kuwaza sawa sawa na Mungu anavyowaza. Kwa hiyo ufahamu wa rohoni unatupa kutafsiri mambo kimungu ili utu wetu mpya uvae hali mpya. Utu wetu mpya ufanywe upya. Yaani hapa nataka niende polepole sana. Ukishindwa kunielewa hapa, hapa ndio kuna vita, hapa ndio kuna vita. Kwa sababu ni kama vile Paulo anasema hivi, Hamwezi mkawa na utu mpya alafu mkatumia fikra zilizoharibiwa na adui za Adamu na Hawa, zile ndio mkazitumia hizo kwenye utu mpya, hamtatoboa. Kwa hiyo utu mpya ambao unatakiwa ufanywe upya, unafanywaje upya? Unafanywa upya kwa ufahamu ambao huo ufahamu unatufanya tunakuwa sawa sawa. Huo ufahamu unatengeneza utu mpya uwe sawa sawa na mfano aliyeuumba. Utu mpya unatakiwa mfano wake uwe sawa sawa na Mungu aliyetuumba. Utakuwaje sawa sawa na Mungu aliyetuumba? Lazima kuwe na ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni. Ule ufahamu wa rohoni ndio adui aliuharibu kwa nani? Kwa Eva. Akawa hawezi tena kufikiri kama Mungu anavyofikiri. Akawa hawezi tena kutazama mambo kama Mungu anavyotazama. Akawa hawezi tena kutafsiri kama Mungu anavyotafsiri. Matokeo yake amepigwa. Sasa Paulo anasema naogopa sana kwamba uwezo wenu wa kutafsiri mambo usije ukaharibiwa mkashindwa kuliona kusudi la Mungu. Kwa mfano, mtu anakuja na kuambia bwana, twende tukalewe, bwana, twende tukalewe. Na wewe unajua umeokoka, ni mcha Mungu, alafu unakwenda. Maana yake una utu mpya, lakini umetumia uwezo wa kutafsiri ulioharibiwa na adui, uwezo wa kutafsiri katika utu wa zamani. Kwa hiyo unakwenda kulewa na wewe ni mtu umeokoka. Unakwenda kwenye zinaa na wewe ni mtu umeokoka. Ni kwa sababu gani? Umekosa ufahamu wa rohoni unaokuwezesha kutafsiri kwamba hapana, ulevi si mapenzi ya Mungu, mimi nimeumbwa kwa utu mpya. Hapana, zinaa si mapenzi ya Mungu. Hapana, kiburi si mapenzi ya Mungu. Unaweza ukawa uko kwenye ndoa, labda mumeo anakuja anazungumza zungumza maneno ya ugomvi ugomvi, au mkeo. Kazi ya ufahamu wa rohoni ni kukufanya utafsiri yale maneno ya mkeo au ya mmeo, alafu yakwambie huo ni ugomvi unaletewa. Kwa hiyo chukua tahadhari, aidha kaa kimya au ondoka eneo la tukio. Hakikisha unampa Mungu heshima. Wewe pale ufahamu wa rohoni unafanya kazi. Ndio maana umeweza kutafsiri tukio la maongezi ya mmeo au mkeo kwamba hapa kuna shida, sitakiwi nijibu, nikijibu tu hapa nalipua moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kanisani, mchungaji unalea watu, lakini Ibilisi anamuinua mtu mmoja tu, mtu mmoja tu ambaye anakuwa mkorofi, anaweza akakujibu majibu ya jeuri, majibu yasiyoeleweka. Kama mchungaji, adui anakuambia nini? Mfukuze huyo, mfukuze huyo. Lakini ufahamu wa rohoni utakupa kutafsiri jambo hilo kwa namna ya kimungu ili ushinde hiyo vita. Mungu atakwambia hapana, litazame hili jambo katika tafsiri ya kimungu. Yesu alikuja kuokoa na kutafuta kilichopotea. Nataka huyu mtu wangu umrudishe arudi. Kubali wewe kudhalilika ili Mungu ampate kondoo wake. Kubali wewe kuvunjiwa heshima ili Mungu ampate kondoo wake. Unashinda vita ya kiroho. Lakini ukisimama adui anakupamba, fukuza huyo, fukuza huyo, fukuza huyo, unashangaa unatekeleza. Au kama ndio kwenye ndoa nakwambia achana, mwache huyu mwanamke, mwache mwanamke, unatekeleza. Ni kwa sababu umekosa ufahamu wa rohoni unaoweza kukufanya utafsiri tukio la ugomvi ulionalo na mke wako kwa namna ya kimungu. Kwa hiyo kama umekosa hiyo, kinachokuja ni nini? Lazima kuachana. Kwambia mimi nimechoka, tunaachana. Lakini ufahamu wa rohoni ukikupa kutafsiri kwa jinsi ya kimungu, utashangaa unaweza ukaambiwa vumilia. Utashangaa unaweza kuambia nenda kaombe radhi. Kwa sababu ni utu mpya unatakiwa uvae utu mpya unaofanywa upya. Unafanywaje upya? Ni kupitia ufahamu wa rohoni.
Ufahamu wa roho. Ndio maana adui akija anafunga kwanza ufahamu wa rohoni wa mwanamke au mwanaume, hapo ndoa lazima ife. Anafunga ufahamu kwanza wa mchungaji au wa mzee wa kanisa. Ndio maana akikanyagwa kidogo tu mtu anasema nahama kanisa, naondoka. Kwa nini? Kwa sababu ana utu mpya, lakini fikra zake ni zile zilizoharibiwa na adui. Ndio Paulo anasema nachelea shetani asije akawaharibu fikra zenu, namna yenu ya kufikiri, namna yenu ya kutafsiri, namna yenu ya kuyaona makusudi ya Mungu. Shetani akiharibu fikra, maana yake hamuwezi kuyaona makusudi ya Mungu kwenye migogoro, kwenye matatizo, kwenye matukio yanayowatokea. Hamwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikra zimerekebishwa katika Kristo. Fikra zetu ziliharibiwa katika Adam, lakini zimerekebishwa katika Kristo, tukapewa utu mpya. Na ili uendelee kufanywa upya, tunahitaji ufahamu wa rohoni ili tuweze kutafsiri matukio ya kila siku yanayotupata. Kwa nini tunashindwa kwenye vita? Ni kwa sababu ufahamu wetu wa rohoni hauna kina wala hauna mapana. Chukua hiyo vizuri. Ndio maana akija mtu akikwambia twende kulewa, unakwenda. Twende kwenye uzinifu, unakwenda. Kwa sababu gani? Ufahamu wa rohoni unaohusika kwenye kutafsiri mambo ya Mungu hauna kina wala hauna mapana. Ndio maana unaweza ukawa mtu uliokoka lakini unapigana. Mtu uliokoka lakini una hasira kama sijui namna gani. Kwa sababu gani? Umekosa ufahamu wa rohoni wa kina unaokuwezesha kutafsiri matukio na mambo. Kama una ufahamu wa kina wa rohoni, itakwambia hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Usiwe mwepesi kukasirika, kwa sababu mwisho wake ni kutenda dhambi. Kwa hiyo utu wako mpya unafanywa upya, alafu unapata tafsiri Mungu anayoitaka, hasira inapotea, unashinda vita. Lakini ufahamu ukiwa haupo, ile hasira inakutawala, inakwenda mpaka inazaa dhambi. Shetani anakuwa anafurahia. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kumuomba Mungu ni kwamba Mungu, ninaomba ufahamu wa rohoni wenye kina na mapana yanayostahili. Nipe roho wa ufahamu. Tunapigwa vita sana, tunapigwa vita. Na ndio maana unashangaa kwamba mtu anawezaje kulala nyumbani siku ya Jumapili alafu akamdanganya mchungaji kwamba yuko kazini. Anawezaje? Shida ni nini? Ni mtu mpya, amevikwa utu mpya, lakini kwenye fikra zake kumeharibiwa na adui. Kumeharibiwa na adui. Ndio maana hawezi kutafsiri kwamba ibada ni swala la kimungu ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya kumuimarisha yeye na kuboresha mahusiano yake na Mungu. Akishindwa kutafsiri namna hiyo, atalala na atamdanganya mchungaji kwamba nilikuwa niko kazini, na ataona sawa. Lakini mtu mwenye ufahamu wa rohoni akiwa anaambiwa lala tu leo, usiende, umechoka, anatafsiri kwa jinsi ya rohoni kwamba ibada ni kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yangu na Mungu, ni kwa ajili ya kwenda kumpa Mungu heshima. Akishapata hiyo tafsiri, hakuna kitakachomweka pale kitandani, hakuna. Kama atapata tafsiri kwamba maombi ndiyo uzima wako, maombi ni kama oxygen, ukikosa oxygen umekufa, hawezi kuchelewa maombi. Akichelewa maombi utamuona huko barabarani anavyokimbia, lakini ukimuona anajivuta tu, anajivuta, ujue shida ni kwenye ufahamu, ufahamu wa roho haupo, haupo, anakwenda kama msukule. Na tuna Wakristo wengi wa namna hiyo kanisani wanaokwenda kama misukule. Yaani unalisukuma hivi linakwenda ile hapo linasimama pale. Anasubiri tena mchungaji aje, anampush namna hii, linakwenda linakwenda limesimama. Shetani atakachofanya atakutenganisha wewe na huyo anayekupush. Kama ni mchungaji atakutenganisha. Akishakutenganisha tu, wewe wokovu wako umekufa na maisha yako yamepotea, kwa sababu wokovu wako ni wa kusukumwa, hautoki ndani.
Maombi mpaka usukumwe, huwezi kujituma, huwezi kutafsiri mwenyewe ukaona, huwezi mpaka usukumwe. Akikosekana mtu wa kusukuma, na shetani atakutenganisha na mtu anayekusukuma. Akishafanya hivyo tu, wewe umekwenda, hiyo vita imekushinda, unarudi duniani jumla jumla, kwa sababu tena huoni umuhimu wa maombi, huoni umuhimu wa neno la Mungu. Muangalie Gideon. Gideon anao tunamsoma huko kwenye Bible study. Wakati anatokewa na Mungu na malaika wa Bwana, Gideon alipoteza ufahamu wa rohoni, alikuwa anashindwa kutafsiri mpaka Mungu anakuja anamwambia sasa, ewe Gideoni shujaa. Hapo anamwambia Bwana yuko pamoja nawe. Gideon anasema kama Bwana yuko pamoja na mimi na sisi, kwa nini ametupata mabaya haya? Maana yake nini? Uwezo wake wa kufikiri adui alishauharibu siku nyingi. Kwa hiyo Mungu anachofanya, anafanya marekebisho ya namna ya kufikiri kwake. Namna ya kufikiri kwake. Anamwambia kwa uwezo wako huu ondoka ukawaokoe ndugu zako. Anasema mimi nitawezaje? Jamaa yangu ni masikini, mimi ni mtoto wa mwisho. Uwezo wake wa kutafsiri mambo ya Mungu haupo, ufahamu wa roho haupo. Ndio maana alikuwa amejificha kwenye yale mapango yale, anapepeta ngano tu, anapepeta. Hawezi kutafsiri mambo ya Mungu mpaka Mungu alipotengeneza namna yake ya kufikiri, namna yake ya kuwaza, namna yake ya kutafsiri mambo ya Mungu. Labda sijui kwa nini nakaa hapa sana. Chukua kwenye mfano wa ndoa. Mama kakosea au baba kakosea, alafu baba anasema sasa utanikoma. Mwanamke jeuri, mtafutie mwanamke mwingine. Anatoka anakwenda kwa mwanamke mwingine. Na ni mtu ameokoka, mtu ameokoka. Ananena kwa lugha, yuko kanisani hapa. Lakini kakosewa, anashindwa, ajui kwamba hiyo ni vita. Anasema huyu mwanamke ana kiburi sana huyu, na amechukua misemo ya mitaani. Kwa hiyo anatoka anakwenda nje. Shida ni nini? Hana ufahamu wa rohoni wa kutafsiri kwamba Mungu, nimekosewa hivi na mke wangu, ninafanya nini? Ufahamu wa rohoni ungempa namna Mungu anavyotaka ashughulikie hilo tatizo, lakini huwezi kushughulikia tatizo kwa kuzalisha tatizo lingine. Umepigwa, umepigwa, umepigwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa vita hii ya kiroho ya rohoni, kama nilivyosema jana, tunapigana kulinda ushindi, kulinda ushindi. Na katika Waefeso ile sura ya kwanza mpaka ya tatu inaeleza maeneo matatu muhimu ambayo nataka niende nayo leo kama Mungu atanisaidia kuyamaliza. Kwa sababu kama nilivyosema, katika Adamu tulipoteza vitu hivi vitatu ninavyokwenda kuvizungumza hapa, na tukapoteza uwezo wa kufikiri vizuri. Lakini katika Kristo tunarudishiwa vitu hivi na uwezo wa kufikiri vizuri. Ndio maana narudia tena, shika hiyo vizuri. Muombe Mungu akupe ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni ndio kila kitu, ndio kila kitu kitakachokwambia kwamba huu ni uongo, usiseme uongo, huu ni uzinifu, usifanye, huu ni ulevi, usie. Ufahamu wa rohoni. Ukipoteza ufahamu wa rohoni, utatukana mtu matusi na utaona sawa. Utahalalisha hasira yako na kufanya matukio maovu na utaona ni sawa. Sasa kwenye Waefeso sura ya kwanza, ya pili na ya tatu utasoma kwa muda wako, mimi nitakupeleka kwenye vipengele vichache vichache. Hapa inaeleza, tunaona mambo matatu. Jambo la kwanza tunaona identity. Tajua tu leo Kiingereza. Identity au utambulisho wako. Utambulisho wako.
Jambo la pili tunaona authority au mamlaka. Jambo la tatu tunaona position au nafasi. Nafasi. Authority, identity, authority and position. Utambulisho wako, mamlaka uliopewa na nafasi uliopewa na Mungu. Hivi vitu vishike kwa makini, vishike vizuri kabisa. Hivi vitu ndio vinatengeneza imani, ndio vinatengeneza imani. Hivi vitu. Shetani anawinda kuharibu vitu hivi. Na huwezi ukavilinda kama hujui umuhimu wake, huwezi ukavilinda. Kwa hiyo vita tunayopigana ni kwa ajili ya kulinda identity yetu, utambulisho wetu ndani ya Kristo. Tunapigana kulinda mamlaka tuliyopewa na Yesu Kristo. Tunapigana kulinda nafasi tuliyopewa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu anatoka kubatizwa pale kwenye Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 17. Mathayo sura ya 3 mstari wa 17 anasema pale kwamba, anasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, ninayependezwa naye. Sehemu nyingine anasema msikilizeni yeye, msikilizeni yeye. Mungu anatoa utambulisho, identity ya Yesu Kristo kwamba huyu ni mwanangu. Alafu tunaona baadaye kidogo sura ya 4 shetani anakuja anapiga utambulisho wa Yesu, anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, geuza jiwe kuwa mkate. Vita iko kwenye nini? Kwenye utambulisho. Anataka Yesu atilie mashaka ile hali yake ya kuwa mtoto wa Mungu, wakati Baba ameshafanya nini? Ameshatamka, ametoa confirmation, declaration, tamko limetamkwa kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Alafu shetani anakuja anamtia, anambia kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Sijui kama unaona. Sasa ukiangalia kwenye Waefeso sura hiyo ya kwanza, Waefeso sura hiyo ya kwanza na ule mstari wa 3 mpaka wa 5, mstari wa 3 mpaka wa 5, alafu tutasoma ule wa 13. Anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kama vile, angalia hayo maneno, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe, tufanywe watoto wake kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Mstari wa 13, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Huu muhuri anaozungumzia hapa, Kiingereza nasema seal. Unajua seal ni ule muhuri ambao ukigonga hivi unatokeza mpaka nyuma hivi, yani haufutiki ule. Kwa hiyo nasema sisi tulichaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu kwa kuumbwa zamani, kwamba atufanye sisi watoto wake. Alivyotuchagua akatuita, hakutuacha hivi, akagonga muhuri kwamba huyu mtu ni wa kwangu ndani. Nakwambia Tito, hata ungeenda kuzimu atakufuatilia kwa sababu kashaweka muhuri wake. Hata ungejigaragaza kwenye mapipa sijui ya nini hivyo, yeye kagonga, atakufuata kwa gharama yoyote, atakufuata, atakufuata. Kwa hiyo usipoteze muda, usipoteze muda, atakufuata kwa sababu kashagonga namna hii. Sasa huo ndio nini? Hiyo ndio identity yetu, ndio utambulisho wetu ambao shetani hataki.
Wewe unajua utambulisho wakati mwingine ndio ulinzi wetu. Mimi wakati mwingine nikivaa kola namna alafu nikiendesha gari, naendesha alafu baadaye najishtukia, mbona naenda spidi sana na siendeshi kichungaji chungaji hapa inakuwa na mimi nimevaa kola. Ile kola inaniambia kitu kwamba bwana wewe utambulisho wako hupaswi kuendesha namna hii, rudi endesha kiushuhuda ushuhuda. Narudi naendesha kiushuhuda ushuhuda. Kwa sababu ya nini? Kola. Kwa sababu kola inanitambulisha. Nikishindwa kujitambua kwamba mimi ni mchungaji, nitafanya vitu vya ajabu sana. Lakini utambulisho wangu ndio ulinzi wangu. Ukishindwa kujitambua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, utakaa kwenye vikao vya umbea, utapiga porojo, utasengenya watu, utafanya nini? Kwa sababu hujui identity yako, hujui utambulisho wako, wewe ni nani, hujui. Unakaa kwenye vijiwe vya ovyo ovyo kwa sababu hujui wewe ni nani. Unakuwa na marafiki wasiokuwa na ushuhuda, hawakusaidii kitu kwa sababu wewe hujitambui wewe ni nani, hujui identity yako. Na hicho ndio shetani anachotaka. Wewe ni mwana wa Mungu, lakini watasema yule mlevi yule. Wewe ni mwana wa Mungu, wanasema yule kahaba yule, mchafu sana yule. Unapewa utambulisho mwingine. Ukishapewa utambulisho mwingine, vita imekushinda. Vita imekushinda kwa sababu hujioni tena kama wewe mtoto wa Mungu. Maanake pale anasemaje? Alituchagua tuwe watakatifu, akatugonga muhuri kwa Roho wake Mtakatifu. Ukijiona namna hiyo, mimi nakwambia uzinzi utakukalia mbali. Ukijiona namna hiyo, marafiki wasiomcha Mungu hawatakuwa na ushirika na wewe. Ukijitambua namna hiyo, uovu wote utakaa mbali na wewe, na hiyo vita utapigana vizuri. Kwa nini? Kwa sababu unajitambua. You know your identity. Lakini Wakristo wengi leo hii hatutambui utambulisho wetu, identity yetu. Sisi ni watoto wa Mungu, lakini tunajiona ni makahaba. Sisi ni watoto wa Mungu, tunajiona ni walevi. Ni watoto wa Mungu, matokeo yake tunaishi kwenye mambo hayo, tunaishi kwenye mambo hayo. Hauwezi ukatoka kwenye mambo hayo mpaka umetambua utambulisho wako kwanza, mpaka umetambua utambulisho wako. Kama haujatambua huwezi kutoka. Tutapiga kelele sana, lakini huwezi kutoka huko. Kwa sababu gani? Fikra zako zimeharibiwa. Hujitafsiri tena kama Mungu anavyokuona kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, lakini adui anakupa tafsiri kwamba wewe ni mlevi na huwezi kuacha ulevi, wewe ni malaya na utaishije, huwezi kuacha umalaya. Ndio namna inayokufanya uishi hapa mjini. Unajitafsiri namna hiyo, kwa hiyo utakuwa hivyo. Lakini fikra tulizopewa na Yesu Kristo zinatuambia kwamba wewe ni mtakatifu wa Mungu, ulichaguliwa sio jana wala juzi, kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Mungu amekugonga muhuri, wewe sio wa dunia hii. Kwa hiyo ule utambulisho ndio unakufanya upambane, upigane vita, ulinde utambulisho wako, ulinde utambulisho wako. Glory be to God. Mimi leo hata mtu akija kunitukana, kwanza najua mimi ni Mkristo, lakini pili mimi najua ni mchungaji. Huwezi kunikuta mimi narudisha matusi, huwezi. Acha nidhalilike, lakini kwa sababu gani? Mimi najitambua identity yangu, utambulisho wangu hauruhusu mimi kurudisha matusi, hata ningetukanwa mara ngapi, hauruhusu. Kwa hiyo kwa sababu najitambua mimi, kwanza ni Mkristo, pili ni mtumishi wa Mungu, siwezi kurudisha. Kwa nini? Kwa sababu ya utambulisho nilionao. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtakatifu wa Mungu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ukiangalia kwenye Marko sura ile ya kwanza mstari wa 24 mpaka 25, unajua mapepo yanatutambua. Angalia Marko sura ya kwanza mstari ule wa 24 mpaka 25, anasema akisema, huyu ni pepo sasa, alikuwa ndani ya mtu, anasema akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareth? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Hekaluni tu hapa, mtu amepagawa na pepo hekaluni, Yesu yuko tu, hajasema lolote, pepo likalipuka. Likamwambia Yesu, tuna nini na wewe? Mbona unatuingilia kwenye mamlaka yetu? Tuna nini na wewe? Kwa nini umekuja kwenye eneo letu?
Unataka kutuangamiza kabla ya wakati wetu. Maandiko sehemu nyingine nasema kabla ya wakati wetu. Hapo namwambia nakutambua, najua identity yako wewe, ni mtakatifu wa Mungu, wewe ni mtakatifu wa Mungu, sio mtu wa mchezo, ni mtakatifu wa Mungu. Anatambua. Ndiyo maana shetani anajua utambulisho ni nani. Nikiharibu anajua, na yeye lengo lake wangu nisijitambue vile ambavyo Mungu anataka nijitambue, ili awe amenishinda, ili awe amenishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ufahamu wako wa wewe ni nani katika Kristo, ufahamu wako wa wewe ni nani katika Kristo, ndio ulinzi wako, ndio ulinzi wako wewe kama mwana wa Mungu. Kwa sababu hiyo hutadanganyika, hakuna kitakachokudanganya kwa sababu unajijua kwamba wewe ni mwana wa Mungu na wewe ni mtakatifu wa Mungu. Glory be to God. Utanywa pombe, utafanyia wapi uzinifu? Utafanyia wapi uzinifu? Daudi alivyokwenda kupigana na Goliath, kilichompa ushindi Daudi sio mazingira, ni uwezo wake wa kutambua utambulisho alionao, identity yake. Hakujiangalia katika udogo wake, lakini alijiangalia yeye ni nani, akajua kwamba yeye ni mtu aliye kwenye agano na Mungu aliye hai. Angejitafsiri katika udogo wake, vita ile ingemshinda. Angeangalia mazingira, ingemshinda. Lakini aliona utambulisho wake kwamba yeye ni mtu wa agano na Bwana. Ndio maana akasema, unanijia kwa fumo na mikuki, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Identity. Identity. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kwamba mimi najifahamu kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwenye haki, mimi nimeokolewa, si mtumwa wa dhambi. Utambulisho wako utaamua jinsi unavyojiona, jinsi unavyofikiri, na jinsi utakavyoishi, jinsi utakavyoishi. Musa alilelewa kwenye kasri la Farao. Mtoto wa Farao yule wa kike ndio alimchukua Musa. Musa akawa anaitwa we mtoto wa binti Farao. Musa, Biblia inasema Musa alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Sema that is not my identity. Alikataa. We mtoto wa binti Farao. Musa akasema hapana, nimelelewa kwenye nyumba ya Farao, lakini mimi ni Mwebrania. Nimelelewa kwenye taratibu za Kimisri, lakini mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania, ni Mwebrania. Ndio maana ulipofika wakati Musa akaondoka kwenye nyumba ya Farao akasema nakwenda kwa Waebrania wenzangu, hata kama hawana kitu, hata kama wako kwenye mateso, hata kama wanapigwa, lakini nakwenda kwa ndugu zangu Waebrania wenzangu. Kilichomtoa pale ni nini? Ni utambulisho, ni ile identity yake. Sisi Biblia inasema tuko ulimwenguni, lakini sisi sio wa ulimwengu huu. Glory be to God. Sisi sio wa ulimwengu huu. Tutaondoka katikati ya watu walevi, sio kampani zetu. Tutatoka katikati ya watu wazinifu, sio kampani zetu. Tutatoka katikati ya wachawi, sio kampani zetu. Kwa sababu gani? Tuko duniani, lakini sisi sio watu wa dunia hii. Mambo ya ulimwengu huu sio ya kwetu. Mambo ya zinaa, mambo ya uchawi, ushirikina sio ya kwetu. Kwa sababu gani? Utambulisho wetu sisi ni Waebrania. Glory be to God. Tuko ulimwenguni, lakini sisi sio wa ulimwengu huu. Lazima tujitambue. Kama hatujajitambua, hatuwezi kushinda vita. Na shetani anapambana kuwafanya watu wasijue utambulisho wao. Kanisa leo hii tunashindwa kupigana vizuri vita ya kiroho kwa sababu tumeshindwa kujua utambulisho wetu katika Kristo Yesu. Utambulisho wetu katika Kristo Yesu kwamba sisi ni watakatifu.
Full stop. Sisi ni wenye haki. Ukishajua hilo usiku na mchana, utakimbia dhambi, utakataa ushawishi wa wenye dhambi, utakataa maovu. Na mimi nakwambia utu wako mpya utafanywa upya ili ufanane na yule aliyeuumba huo utu mpya. Glory be to God. Kwa sababu ndugu zangu, tunapookoka swala sio kwenda mbinguni tu. It's more than that. Swala ni sisi tufanane na yule aliyotuumba. Ndio maana akaondoa utu wa zamani ulioharibiwa fikra, akatuletea utu mpya wenye fikra mpya. Ufanywe upya kila itwapo leo kupitia ufahamu wa rohoni. Tunatafsiri mambo ya kimungu kwa jinsi ya kimungu, tunayaona mambo ya kimungu kwa mtazamo wa kimungu. Kwa hiyo utu wetu mpya unafanywa upya. Shetani akituletea hayo, tunatafsiri kwa tafsiri za kimungu, tunashinda. Lakini kama fikra zetu, Paulo anasema, zikiharibiwa kama hawa, huwezi kushinda hiyo vita kwenye ndoa, huwezi. Huwezi kushinda hiyo vita kwenye maisha yako kama mtoto wa kiume, huwezi. Huwezi kushinda hiyo vita kama mtoto wa kike, huwezi. Huwezi kushinda hiyo vita kama mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu fikra zako zimeharibiwa, hazileti upya wowote wa kimungu, hazileti. Badala yake zinaleta mambo ya zamani, chuki, wivu, hasira, matukano, hivyo kiburi. Lakini ufahamu wa rohoni unatupa kutafsiri na kusema hapana, kiburi kitaua ndoa yangu, hapana, hapana, hasira itaua mahusiano yangu na mume wangu, hapana. Kwa hiyo ufahamu wa rohoni unakupa vazi jipya kila siku na utu mpya unakuwa unafanana na Kristo. Sio watu tuliokoka tunajibana bana kwamba sasa nisikose mbingu, nisikose mbingu. Kuokoka ni zaidi ya kwenda mbinguni. Tunataka kufanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, hapo tulikuwa tunashughulika na utambulisho. Jambo la pili, sijui tutalimaliza, tutaisha nalo njiani, tutaona Mungu anavyotupeleka. Jambo la pili ni nafasi. Ni nafasi. Kati ya kitu ambacho Eva alipoteza, cha kwanza tunasema identity. Eva alipoteza identity na Adam. Ndio maana Mungu alipotokea tu namna hii, wao wakajificha. Maanake identity yao imefanya nini? Yaani hawajitambui tena kwamba wao ni wa Mungu. Yaani utambulisho wao umefutika. Wanaulizwa, nyie vipi? Sema sisi tuko uchi bwana. Yaani aibu hivyo, utambulisho wao umefutika. Na vile vile ukiwa mlevi, ukiwa mwasherati, ukiwa mwongo, mwenye chuki, mwenye wivu, utambulisho wako unafutika kama mtoto wa Mungu. Kwa hiyo huwezi tena kupigana vita vizuri vya kiroho. Identity yako inafutika. Lakini pia kilichopotea kingine kwa Adam na Hawa ni nafasi. Walipoteza nafasi kwa sababu walifukuzwa kule bustani ya Eden. Kule bustani ya Eden walifukuzwa. Na Kristo alipokuja akaturudisha sisi kwenye nafasi tuliyokuwa tumeipoteza. Ndio maana ukisoma kwenye hiyo Waefeso, sura hiyo Waefeso sura ya 2 na mstari wa 4 mpaka wa 6. Sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Napenda mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Mstari ule wa 10 anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tuenende katika hayo. Sasa Unaona hapa anasema tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi, tumepoteza nafasi. Lakini alipokuja kwa sababu ya rehema zake na mapenzi yake makuu kwetu, anasema akatukwike, akatufufua ndani, alafu akatuketisha pamoja naye juu sana katika ulimwengu wa roho. Shetani hataki ulione hilo. Kama umeketishwa juu sana katika ulimwengu wa roho pamoja na Yesu Kristo, nani anayeweza kukubabaisha? Kwa hiyo unavyopigana vita, unapigana vita kwa mtazamo gani? Kwa mtazamo ukiwa umeketi na Kristo, au kwa mtazamo wa ukubwa wa tatizo ulilonalo? Shetani anakupiga upofu usijione kama kinafasi umekaa na Kristo, alafu anakuonyesha ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo unajaa hofu, unajaa mashaka, alafu unakosa kumtegemea na kumtumaini Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapo ndipo shetani amekushinda, amekufanya usione nafasi ulionayo. Na ukishapoteza tu hali yako ya kuiona hiyo nafasi, umepoteza vita, umepoteza vita. Kwa sababu nafasi, wapi umesimama, uliposimama ndio panaamua ushindi wa vita yako, ndio panaamua. Umesimama upande wa tatizo au umesimama upande wa ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mahali uliposimama ndipo panaamua vita yako. Kuvipiga vita vizuri vya kiroho, vya kiroho. Nafasi yako itaamua mtazamo wako, na mtazamo wako ndio unaamua ushindi wako. Unaitazama hiyo vita kutokea upande wa ushindi au unaitazama hiyo vita kutokea upande wa ukubwa wa tatizo ulilonalo. Kwa hiyo jiulize, niko wapi kinafasi? Ni mahali gani nimesimama kinafasi? Huu ukweli wa kiroho shetani hataki uujue. Labda nikuonyeshe mfano kidogo. Ukiangalia kwenye kitabu cha Zakaria, wengine hamjawahi kusoma hiki kitabu. Zakaria sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza pale. Anasema hivi: kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Huko chini unaweza ukaendelea kidogo, ukaendelea au nisome ile miwili mingine. Anasema Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Sikiliza kwa makini. Huyu ni kuhani mkuu anaitwa Yoshua, lakini alikuwa mchafu kwa maana ya kwamba alikuwa na dhambi. Dhambi ikamuondolea mamlaka ya kiutendaji, ikamuondolea mamlaka ya kiutendaji. Amebaki na nafasi kama kuhani, lakini imemuondolea mamlaka ya kiutendaji. Na shetani akakaribia kwa Mungu kumshtaki kwamba kwa nini unamwacha kwenye hiyo nafasi? Huyu jamaa ni mchafu. Shetani anamshtaki, huyu jamaa ni mchafu, kwa nini unamwacha kwenye hiyo nafasi? Aondolewe. Unajua shetani ni mshtaki wetu, ni mshtaki wetu. Anachopinga shetani ni nafasi, aondolewe huyu jamaa. Lakini Mungu kwa sababu ni wa rehema, Akawaambia watumishi wake, hebu mvueni hayo mavazi, alafu mvikeni mavazi mazuri. Kwa sababu mavazi machafu ambazo ni dhambi zake zilimuondolea nafasi alikuwa nayo ya kikuhani, lakini zilimuondolea uhalali wa kimajukumu. Unaweza ukawa baba hapo nyumbani, unaweza ukawa baba, ni nafasi unayo kama mume, lakini dhambi zitakuondolea uhalali wa kimajukumu ya kimungu kwenye hiyo ndoa au familia. Unabaki kwenye nafasi sawa, lakini uhalali wa kiutendaji unaondoka, kwa sababu shetani anasema Mungu huyu hapana, hawezi kusimamia hii ndoa, hana huo uhalali, huyu mtu ni mchafu. Unaweza ukawa ni mchungaji, ni mtumishi kanisani, ni mtumishi kanisani, umebaki na nafasi na cheo ulicho nacho, lakini uhalali wa kiutendaji ulishaondoka siku nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uchafu. Na haya mambo hayako kwetu tu, yako mpaka kwa wanasiasa. Wako mpaka kwenye wanasiasa. Wewe muangalie mwanasiasa ambaye si mwadilifu, si mwadilifu, anapoteza uhalali wa kimajukumu, lakini atabaki ameng'ang'ania kwenye hiyo nafasi tu, ameng'ang'ania, ameng'ang'ania tu. Watu ambie jiuzuru bwana, jiuzuru, yeye ameng'ang'ania tu. Atabaki kwenye nafasi, lakini uhalali wa kiutendaji unakuwa haupo, wala anakuwa hana raha na majukumu alionayo, hana raha, kwa sababu kila wakati nafsi inamsuta, kila wakati nafsi inamsuta. Ndivyo hivyo hivyo unaweza ukang'ang'ania kama mchungaji kwenye nafasi, mchungaji kiongozi au askofu, unang'ang'ana kabisa, umekaa hapo, hakuna shida, lakini wewe ni mchafu, unaonekana, na ule uchafu umepoteza uhalali wako wa kiutendaji. Ndio ilichomkuta Joshua. Amebaki tu amesimama namna hii na shetani amekaa mbele za Mungu, anamwambia hapana, huyu jamaa hana uhalali wa kiutendaji, hana uhalali wa kiutendaji kwa sababu si msafi huyu, si msafi. Kwa hiyo Joshua amebaki tu kama kuhani na nafasi ya ukuhani, lakini haina tija, haina tija. Haina tija mbele za Mungu na mbele za watu, haina tija mpaka Mungu kwa rehema zake akasema, mvueni huyu jamaa hayo mavazi, nimuondolee uchafu wake, nimvike mavazi ili nimrudishie uhalali wa kiutendaji aweze kutekeleza majukumu yake. Glory be to God. Glory be to God. Mambo hayo yako kwenye ufalme wa Mungu tu, huwezi kuyakuta kwenye siasa. Kwenye siasa hakuna cha kukusafisha, unaondoka tu. Lakini huku damu ya Yesu Kristo itakutakasa, itakusafisha, na Mungu atakupa nafasi nyingine ya kuendelea na majukumu kama utakuwa mwaminifu. Ndio maana anasema anamwambia Joshua, ukienda mbele zangu kwa kusikiliza na kufuata sheria zangu, basi nitakupa kuhukumu hao watu. Manake nitakurudishia utendaji wako kama wa awali, kama wa awali. Ni watu wangapi wananisikiliza leo hii? Tumebaki na nafasi za kiutumishi, lakini tumepoteza uhalali wa kiutendaji. Tunakaa kwenye madhabahu kwa nguvu zetu wenyewe, lakini kwa Mungu tulishapoteza uhalali wa kiutendaji, na shetani anashtaki kila siku mbele za Mungu aliye hai. Oh, Mungu tupe neema yako, tusogelee kiti chako kwa kweli na kuomba toba na rehema, ili nafasi zetu zilindwe na turudishiwe tena hali yetu ya kiutendaji kwenye nafasi zetu. Hakuna faida yoyote kung'ang'ania nafasi ambayo huwezi, huna uhalali wa kiutekelezaji. Unang'ang'ania nafasi ambayo utendaji kazi wake kwako ushakuwa mgumu, haina maana, haina maana. Kwa hiyo shetani anaweza kukubana sana, kukubana. Kaa na hiyo nafasi kama askofu, lakini ulishapoteza uwezo wa kiutendaji, na kwa sababu hujui kuvipiga vita vizuri vya kiroho, unashindwa kurudi kwa kweli kwa Mungu ili Mungu akutetee, unashindwa. Kwa hiyo unabaki pale umepigwa, kanisa haliendi mbele wala halirudi nyuma, limebaki hapo hapo, limebaki hapo hapo. Kwa sababu gani? Nafasi umebaki nayo, lakini uhalali wa kiutendaji umeondoa. Mungu anamwambia kuhani, ukienda mbele kwa uaminifu, mimi nitakupa nguvu za kiutendaji, utafanya mambo vizuri, utashinda vita ya kiroho, utashinda vita ya kiroho.
Kwa hiyo Joshua alikuwa pale, lakini alikuwa hana ujasiri, hana uhuru, hana uhuru wa kufanya ile kazi, hana ujasiri. Kwa sababu gani? Alikuwa mchafu, alikuwa mwenye dhambi. Shetani akitaka kutupiga anatushusha kwanza, anatushusha kwanza. Maana Biblia inasemaje? Tumeketishwa juu sana pamoja na Kristo. Kwa hiyo ili akushinde, kwanza anakuondoa kwenye position, anakuingiza kwenye ulevi, anakuingiza sijui kwenye nini, anakuingiza kwenye nini, anahakikisha amekutoa kwenye nafasi yako ulioketishwa pamoja na Kristo. Sasa utakuwa unapigana ukiwa umesimamia wapi? Unakuja tu hapa kanisani kwa jina la Yesu, shindwa, shindwa ukiwa umesimamia wapi? Wapi? Maanake mahali uliposimama ndio panaamua ushindi wako. Unapigana ukiwa juu, umeketishwa juu pamoja na Kristo, au unapigana ukiwa umekaa wapi? Ndio maana kama shetani anajifanya amesahau, unamkumbusha kwenye maombi, unamwambia mimi nimeketishwa juu sana pamoja na Kristo pamoja na Kristo, nafasi yangu ya kupigana iko ndani ya Kristo, iko ndani ya Kristo. Sipigani kutoka kwenye engo yangu mwenyewe, lakini napigana kutoka kwenye ushindi ambao Bwana wangu Yesu Kristo alishanipatia. Biblia inasema ameketi Kristo kwenye mkono wa kuume wa Baba yake, anasubiri adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Haleluya kwa Bwana Kondoo. Na sisi tunapigana tukiwa kwenye kiti kile kile, tukifuata njia ile ile mpaka adui za Bwana wetu watakaposetwa kwenye miguu yake. Nani anayekutisha wewe? Ni ugonjwa upi unaokutisha? Ni pepo lipi linalokutisha? Ni jini gani linalokubabaisha? Ni ibilisi yupi? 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 Ndio maana anasema Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa kinyume chetu? Maana tunapigana tukiwa tumekaa upande wa ushindi, upande wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Tumeketishwa juu sana kupita falme, mamlaka na kila kitu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukijua utambulisho binafsi, ukijua utambulisho wako, unaweza kujua kwamba wewe ni nani. Bila kujua ulipo ni shida. Ukijua utambulisho bila kujua nafasi, unaweza kujua wewe ni nani, lakini bila kujua mahali ulipo. Hilo ni tatizo. Ukijua nafasi bila kujua utambulisho wako, unaweza kushindwa kuthamini nafasi uliyopewa. Shika hiyo vizuri. Ukijua nafasi bila kujua utambulisho wako katika Kristo, unaweza kushindwa kuthamini nafasi uliyopewa. Na wengi tumeshindwa kuthamini nafasi tuliyopewa katika Kristo, kwamba tumeketishwa juu sana, tumeshindwa kuithamini kwa sababu tumeshindwa kujua utambulisho wetu, identity yetu. Kwa hiyo nafasi hiyo tunaidharau, tunaidharau. Lakini shetani anafahamu mambo haya. Lakini ukijua yote mawili, kwamba unajua utambulisho wako kwamba wewe ni nani, lakini unajua umesimama wapi, unajua nafasi yako, utasimama imara katika vita ya kiroho, kwa kuwa unajua wewe ni nani na umewekwa wapi ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo. Adam alipoteza utambulisho wake, akajificha, akapoteza nafasi. Alipoteza utambulisho wake, akajiona kwamba yuko uchi, akapoteza nafasi, akajificha, lakini akapoteza na mamlaka, akapoteza na mamlaka. Gideon nafasi alikuwa nayo, lakini alipoteza utambulisho. Alipopoteza utambulisho hakujua hata kutumia mamlaka aliyonayo, mpaka Mungu anamwambia kwa uwezo wako huu kwa uwezo wako huu nenda. Inawezekana nafasi unayo katika Kristo, lakini umepoteza utambulisho wako. Wewe unatambulikana kama mlevi, mwizi, mzinzi, muongo. Umepoteza huo utambulisho. Kwa sababu hiyo utakuwa umepoteza na mamlaka. Hutajua mamlaka ulionayo. Kama hutajua mamlaka ulionayo, utaitumia vipi?
Utashindaje vita ya kiroho? Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana maneno yangu ya awali siku ya jana nilikwambia Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hapo ndio mwanzo wa vita ya kiroho. Achana na Waefeso nini, hiyo inakuja kubeba beba tu. Lakini mwanzo na mzizi wa vita ya kiroho iko hapa. Hapa ndio kuna kila kitu hapa. Ukiweza hapa, mambo mengine yote ni mteremko. Teremko. Teremko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa siwezi kulimalizia hili jambo la tatu. Mungu akitupa neema tunaweza tukaenda nalo kesho, jambo la mamlaka. Nikwambia vitu vitatu: utambulisho, nafasi na mamlaka. Vita ya kiroho imelala hapo. Imelala hapo. Akikutoa kwenye nafasi, manake hata akikutoa kwenye nafasi, manake utafeli tu. Akikufanya usielewe utambulisho wako, manake hata hutaelewa na mamlaka ulionayo. Kwa hiyo utadharau na nafasi ulionayo. Chukua hiyo vizuri. Watu tuliookoka leo hii, kwa sababu tumepoteza utambulisho, kwa sababu hiyo tumepoteza na mamlaka. Kwa sababu tumepoteza na mamlaka, hatuoni thamani ya kuwa ndani ya Yesu Kristo, hatuoni. Lakini nataka nikwambie, iko thamani kubwa sana ya kuwa ndani ya Kristo. Yesu ametutoa kwa Adamu wa kwanza, ametuleta ndani yake yeye Adamu wa pili. Kwa Adamu wa kwanza fahamu zetu, fikra zetu ziliharibiwa. Ndio maana tunawaza uzinzi uzinzi tu, tunawaza ulevi ulevi tu, tunawaza chuki chuki tu. Huo ni utu wa kale. Kwenye Adamu wa kwanza fikra ziliharibiwa. Lakini unapookoka, unapokuwa kiumbe kipya, fikra zako zinakuwa umepewa fikra mpya. Na ili ziendelee kuwa mpya, unahitaji ufahamu wa rohoni, unahitaji roho ya ufahamu itakayokuwa inakupa kutafsiri mambo kwa mtazamo wa mapenzi ya Mungu aliye hai, kutafsiri mambo kwa jicho la Mungu aliye hai. Hata mtu angekuudhi vipi, utatafsiri hayo maudhi kwa fikra za Mungu aliye hai. Hata mtu angekufanya namna gani, utatafsiri sio kidunia, kwa sababu fikra zako zimehuishwa, ni mpya. Hatuwazi tena kama zile fikra zilizoharibiwa. Ukiona unafikiria kuvunja ndoa, we fikra zako ziliharibiwa kama zile za Hawa. Ukiona unafikiria kutoka nje ya ndoa, fikra zako zilishaharibiwa. Ukiona unafikiria kutokuja ibada na huna sababu yoyote ya msingi, fikra zako ziliharibiwa. Ukiona huwezi kumtumikia Mungu kwa fedha zako, kwa maisha yako, fikra zako zilishaharibiwa. Ukiona huthamini maombi, semina na kujifunza neno la Mungu, fikra zako zilishaharibiwa. Huna namna unaweza kuchomoka, hakuna, hakuna. Lakini kama una ufahamu wa rohoni, utakimbia haraka sana kwenda kwenye semina ya neno la Mungu. Kama una ufahamu wa rohoni, Jumapili utakuwa wa kwanza kwenye maombi hapa, hutachelewa hata dakika moja. Kama una ufahamu wa rohoni, utakataa walevi wote wanaokushawishi kwenda kulewa. Kama una ufahamu wa rohoni, hutakaa kwenye vilinge vya walevi, maana unajua watakuvuta, hawana la kukuambia, hutataka hata mazungumzo yao, kwa sababu wewe ni kiumbe kipya. Glory be to God. Wanangu, hapa ndipo ipo vita ya kiroho. Tunamhitaji Mungu atusaidie. Tunamhitaji Mungu atushindie, atushindie. Tufahamu utambulisho wetu, tufahamu mamlaka tuliyopewa na tufahamu nafasi tuliopewa katika Kristo. Tunapoteza katika Adamu, lakini katika Kristo tunarejeshewa. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Ningekuwa mimi ndio wewe, kwa maneno yangu tu na ndani ya moyo wangu ningemwambia Bwana, nihurumie, nimefeli kwenye maisha yangu kwa sababu nimepoteza ufahamu wa rohoni. Nina utu mpya, Lakini ninafikiri kama mtu wa zamani. Nina utu mpya, lakini sina uwezo wa kutafsiri mambo kwa mtazamo wa kimungu, kwa fikra za kimungu. Ndiyo maana maisha yangu yameharibika kwa sababu fikra zangu zimeharibiwa. Ndiyo maana ndoa yangu imeharibika kwa sababu namna ninavyofikiri ni ugomvi ugomvi tu, namna ninavyofikiri ni chuki chuki tu, namna ninavyofikiri ni kutokusamehe kusamehe tu. Fikra zangu zimeharibika. Paulo anasema nachelea shetani asije akawadanganya, akawaharibu fikra zenu kama alivyomdanganya Hawa, kama alivyomdanganya Hawa. Aliharibu fikra za Hawa, mahusiano ya Mungu yakaharibika. Hawa akashindwa tena kutafsiri mambo kupitia makusudi ya Mungu aliye hai. Wewe na mimi tumepoteza huo ufahamu wa rohoni. Mwambie Mungu, ninaomba ufahamu wa rohoni. Lia kwa Mungu, mwambie ninaomba ufahamu wa rohoni. Nikiona pombe niweze kutafsiri kwamba hiki ni kitu Mungu anachokichukia. Nikiona mambo ya zinaa na makahaba niweze kutafsiri kwamba hiki sicho kitu anachokipenda Mungu. Nikisikia kuchukia mtu, ufahamu wa rohoni uniambie, amchukiaye ndugu yake ni muuaji, ni muuaji. Nikisikia hasira, ufahamu wa rohoni uniambie kwamba hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Kwa sababu hiyo tutavipiga vita vizuri vya kiroho, tutavipiga vita vizuri vya kiroho. Chukua dakika moja, mbili, tatu, mwambie Bwana, ninaomba roho ya ufahamu inijilie kwa nguvu. Mwambie Bwana, ninaomba roho ya ufahamu ikashike nafsi yangu. Mwambie Bwana, ninaomba roho ya ufahamu katika utu wangu wa ndani. Ninaomba roho ya ufahamu niweze kutafsiri mambo kwa mtazamo wa kimungu, niweze kutafsiri mambo kwa mtazamo wa kimungu. Yawe mabaya, yawe mambo mazuri, ninaomba unipe ufahamu wa rohoni, niyatazame kwa jicho la kimungu, niyafikiri kwa fikra za kimungu, niyawaze kwa mawazo ya kimungu. Hapo ndipo ulipo ushindi wetu, ndugu yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru kwa uaminifu wako e Bwana, kwa sababu katika Adamu wa kwanza tulipoteza identity yetu, katika Adamu wa kwanza tulipoteza utambulisho wetu, tukapoteza mamlaka, tukapoteza nafasi yetu e Bwana katika Mungu. Lakini kwa rehema zako e Bwana na kwa upendo wako mkubwa e Bwana, umeturejeshea utambulisho wetu. Sisi sio walevi tena, bali sisi ni watakatifu wa Bwana. Sisi sio makahaba tena, sisi ni watakatifu wa Bwana. Oh, sisi sio wachawi tena, sisi ni watakatifu wa Bwana. Maana ulituchagua kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa, ukatugonga muhuri kwa Roho wako Mtakatifu ili tuwe watakatifu e Bwana. Baba, tupe neema ya kuelewa utambulisho wetu e Bwana, maana mapepo wanatujua kwamba sisi ni watakatifu wa Mungu aliye hai. Majini yanafahamu kwamba sisi ni watakatifu wa Mungu aliye hai na kwamba sisi ni watumishi wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya mwana kondoo, mizimu katika mji huu e Bwana, miungu katika mji huu e Bwana, wakatambue madhabahu yako mahali hapa, wakatambue utambulisho wetu e Bwana, ya kwamba sisi ni watakatifu wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya mwana kondoo, oh, mamlaka za dunia hii Baba zikatambue mamlaka yako e Bwana uliotupa katika Kristo Yesu. Ukasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kila kitu e Bwana mabwana, na nguvu zote za yule adui. Jioni ya leo tunakanyaga nyoka, tunakanyaga nge, tunakanyaga roho za magonjwa, tunakanyaga madhabahu za giza, tunakanyaga majini, tunakanyaga roho za kiganga, tunakanyaga kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu, roho za uonevu kwa damu ya Yesu, roho za giza kwa damu ya Yesu. Oh, tunazikanyaga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu ulisema umepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Oh, enendeni mkalihubiri neno langu. Baba wa mbinguni, tunaliachilia neno lako lenye mamlaka. Oh, likawatakase walevi, neno lako lenye mamlaka likawabadilisha wachawi, neno lako lenye mamlaka likaponya wagonjwa, neno lako lenye mamlaka likatoe misukule, neno lako lenye mamlaka likaharibu nguvu za kichawi, neno lako lenye mamlaka likaharibu nguvu za giza na ushirikina. Kwa damu ya mwana kondoo, peleka neno lako, peleka neno lako, peleka neno lako kwenye mioyo yao, kwenye Mamlaka, neno lako lenye mamlaka likaharibu uchawi wa mapembe uliozikwa kwenye ardhi. Neno lako lenye mamlaka likaharibu tunguli. Neno lako lenye mamlaka likabomoa, e Bwana mabwana, madhabahu za giza. Neno lako lenye mamlaka likasambaratisha vikao vya wachawi. Neno lako lenye mamlaka kama moto ulao, likaangamiza, e Bwana mabwana, wale wakupingao. Neno lako lenye mamlaka kama moto ulao likateketeza, e Bwana mabwana, vikao vya waganga, vikao vya wachawi, vikao vya mizimu kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa kutuweka sisi juu sana, e Bwana, katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Oh, kutoka huko ndiko tunapigana vita, e Bwana, kutoka huko ndiko tunapigana vita kwa damu ya mwana kondoo. Tunapigana vita, e Bwana, kwenye mji huu tukiwa tumesimama kwenye eneo la ushindi ndani yake Kristo Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunapomosha madhabahu za giza, tunapomosha madhabahu za kichawi, tunapomosha madhabahu za mizimu, tunapomosha madhabahu za kipepo. Pomosha kwa damu ya Yesu Kristo, pomosha roho za kiganga, pomosha roho za kichawi, pomosha roho za zinaa, pomosha madhabahu za giza, pomosha madhabahu za giza, pomosha ngome za adui, pomosha kwa damu ya mwana kondoo, pomosha kwa damu ya mwana kondoo, pomosha kwenye anga hili, pomosha roho za kichawi, pomosha maroho ya nyoka, pomosha maroho ya chui, pomosha kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Baba, utukufu wako kama moto ukadhihirike mahali hapa, utukufu wako kama nguzo ya moto, e Bwana, ukadhihirike mahali hapa, utukufu wako kama ngurumo, e Bwana, ikaungurume mahali hapa, utukufu wako kama radi, e Bwana, ikapige mahali hapa, utukufu wako Bwana ukajidhihirishe kwa damu ya mwana kondoo, na adui zako, e Bwana, wakatawanyike, na adui zako Bwana wakakimbie, na adui zako Bwana mioyo yao ikayeyuke kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Jioni ya leo tunateka mateka, jioni ya leo tunateka nyara mateka, tunateka nyara roho za watu wako, tunateka roho nyara Bwana mabwana nafsi za watu wako, tunateka mateka Bwana jioni ya leo, tunateka mateka jioni ya leo nafsi za watu wako, e Bwana, tunazitiisha chini ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Hayupo wa kukimbia msalaba, hayupo wa kukimbia nguvu ya Mungu, hayupo wa kukimbia nguvu ya msalaba. Kamata kila nafsi, e Bwana, kamata kila mguu, e Bwana, kamata kila roho, e Bwana, kamata kila ufahamu, e Bwana, kamata, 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 kamata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia ufahamu wa rohoni, achilia ufahamu wa rohoni, achilia ufahamu wa rohoni, achilia ufahamu wa rohoni, achilia ufahamu wa rohoni. Kila atakayeona pombe akajue kwamba Mungu hapendi. Kila atakayevutwa na uzinzi akajue kwamba Mungu hapendi. Kila atakayevutwa na uchawi akajue kwamba Mungu hapendi. Kila atakayevutwa na chuki akajue kwamba Mungu hapendi. Kila atakayevutwa na kiburi akajue kwamba Mungu hapendi. Kila atakayevutwa na uovu akajue Mungu hapendi. Kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba ufahamu wa rohoni. Baba, tunaomba ufahamu wa rohoni. Baba, tunaomba ufahamu wa rohoni. Na ijulikane, e Bwana, ya kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Na ijulikane leo, e Bwana, ya kwamba wewe ni Mungu wa miungu, na kwamba sisi ni watumishi wako, e Bwana, tunaolihubiri jina lako, e Bwana, usiku na mchana, tunayekuabudu usiku na mchana. Na ijulikane leo katikati ya miungu ya kwamba wewe ni Mungu mtakatifu, e Bwana, usiyekubali uchawi, usiyekubali uovu, usiyekubali mambo ya giza. Na ijulikane leo, e Bwana, ya kwamba madhabahu yako ni madhabahu inayotema moto, madhabahu yako ni madhabahu inayotema moto dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya mapepo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ita, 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 ita. Mbingu zimefunguka, ita, ita, ita. Moto kutoka mbinguni, moto kutoka mbinguni. Teketeza madhabahu zote, teketeza malango ya giza, teketeza ngome za adui, sambaratisha vikao vya wachawi, sambaratisha vikao vya waganga kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Haribika malango ya giza, haribika malango ya kuzimu, haribika kwa damu ya Yesu, haribika kwa damu ya Yesu, haribika kwa damu ya Yesu. Yes. Asante Mungu kwa uaminifu wako, e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya jioni njema ya leo.
Baba, asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Tunapotoa sadaka zetu, e Bwana, kuunganisha na somo hili, Mungu tunaomba utubariki, e Bwana. Neno hili lisianguke chini, e Bwana, lakini likaende moja kwa moja kwenye nafsi zetu. Tunapolala tukalitafakari, tunapoamka tukalitafakari, tunapotembea tukalitafakari, sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Wabariki watu wako mahali hapa na wale wote watakaokutana na neno hili Bwana kwa njia ya mtandao. Roho ya ufahamu e Bwana ikawajilie kwa nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Oh, wakapokea uzima, wakapokea ufahamu sawa sawa na mapenzi yako. Asante kwa siku hii ya pili e Bwana, asante kwa kutuonyesha utukufu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.